Hivi dadangu Mimi, unajua kwamba Mapigo ni mwanaume ambaye anayekufaa sana?
Ni kweli kaka. Ni mwanaume anayemfaa sana.
Unajua mimi kama kaka yako siwezi nikavumilia kwamba eti yule maskini, yule fakiri eti niridhike awe na wewe kimahusiano.
Mdogo wangu, magumu hakufai.
Naona mmezamiria kabisa nisile.
Unayasikia matatizo ya mdogo wako?
Mimi nadhani nyote hapa ndani mnajua kama Mapigo simpendi na wala sitaki kuwa naye.
Sikia nikwambie kitu kimoja wewe mwanamke. Utake usitaki, lazima utaolewa na Mapigo. Na hapo mimi nimemaliza.
Umefurahi?
Ukweli unauma. Magumu hakufai.
Kwani wewe vipi? Kwani leo kwenda shule? Kwa nini?
Wamenifukuzia hela.
Hela? Ulikwenda ndio wakakufukuza ama wamekufukuza toka jana?
Kaka, jua tu kama tu wamenifukuza hela. Kwa mimi anaweza kusema kweli kukwenda shule kabisa. Wamenifukuza hela. Alafu kaka, yote 9 10. Ule dada siku ile aliyekuja. Ule dada rangi hivi kipindi cha mama mwenye nyumba anatuomba hela ya kodi. Ni nani?
Ya. Unajua mdogo wangu, mimi sikufichi. Kwa sababu nikiangalia hapa nyumbani tunabaki hawa. Tunabaki mtu mbili. Yule kwanza anaitwa Mimi. Nafikiri umeona ni mzuri kama jina lake. Alafu ulivyoona jinsi alivyoingia hapa, upango mzima umeangaa.
Wacha.
Acha kucheka. Ni chombo. Of course yule ni wifi yako. Wifi yako kabisa ndio mwanamke ambaye nipo naye kwenye mahusiano.
Sawa, ni mzuri.
Naambia unaona aje sasa?
Yaani alivyoingia tu. Akasema nani tena ule amekuja?
Malaika.
Nikashangaa. Hata ninge zangu ndani bwana.
Acha mimi niende kwenye biashara dada.
Bwana. Wale vijana ambao nilikwambia wanaweza kazi ndio hawa sasa.
Ya, ni kweli maana nishawaona.
Na kijana ambaye anaweza kulikamilisha hili swala ni huyu kijana hapa. Bwana, mambo vipi wazee?
Shwari.
Kama vipi nani kuwapiga za mafegi au sio wazee?
Kama kawa tupe zile hela za maganja, unyama.
Bado poa unyama nini? Tapiga hata za mafegi nini fresh yani.
Tutumie. Kwa ruko kaleta hata sigara za buku.
Hii inawafaa kabisa wazee. Mchongo ambao upo sasa ni huu. Kuna kijana fulani hivi muuza karanga hivi, sijui anaitwa Magumu, na imani huyu kijana anamfahamu. Kwa hiyo kijana atakiwa kwanza hatekwe kabisa. Sijui mnasema aje.
Wa kiongozi nasikia.
Kijana gani?
Yule Magumu.
Magumu, Magumu. Huyu kijana wa mtaa wa kati hapo.
Ya yule yule. Kuanzia hii dakika sasa hivi nahitaji kusikia yule jamaa ametekwa. Alafu kwa namna yoyote ile, kwa pesa yoyote ile, sitawapeni. Au sio wazee?
Haina shida. Watu msababishie kweli ama?
Hapana, sio kumtoa duniani bro. Ni kumteka tu yani.
Wewe sema kama ni kuua ndugu yangu, mimi naua fresh tu.
Hapana wazee, sio kuua, ni kumteka tu yani.
Lazima tu
Mimi na imani yule nimeisha, au sio wazee?
kama
Wewe kama unajua pesa ipo keshi, ni wewe tu.
Yeah.
Wa wazee, mna habari sasa.
tuite mbenzo.
Deal ndo lishakuja. Na inabidi tulifanyie haki.
Kabisa.
Inapaswa tusiwe na muda wa kupoteza.
Ndio.
Kizani tumekaa hapa sana maskani, issue inakosa kuja, sasa ndio issue imekuja.
Kweli.
Kizani nyie wote ule dogo Magumu hapo mnamfahamu.
Yule tunampata.
Yaani kizani hapa mmesikia kiongozi ameongea nini?
Ameongea kama gari upo mezani, yani lazima kweli
Inabidi sasa Magumu tumsababishie. Ni mradi sisi tupewe chetu tujitafute, au sio?
kabisa. Kweli.
Kizani yote issue mnaiweza.
Kweli Lakini kazi ipo mezani nini?
Yaani kila kitu kishakuwa free. Ule dogo ni mnyama mdogo sana sisi kwetu.
Lazima tuishi naye, sema bani.
Sitaki kusumbua watu wakubwa.
Kweli.
Sema inabidi sasa issue tuisababishe faster. Imradi tupewe chetu kama mtu ajitafute au sio? Si ndio hivyo wazee?
Kama kawa.
So inabidi mimi nitoke kwanza nikaangalie mission ya kufanya.
Kabisa.
Yeah.
Ila ugali uko mezani. Unyama hiyo issue yenyewe mwamba. Kabisa tuishi naye. Pamoja ni usio na hofu.
Magumu. Magumu.
Magumu.
Sasa hizi
Sitaki salamu zako.
Salamu zako zina faida gani?
mimi nimetoa tu kama salamu tu kwa sababu ni mashemeji zangu.
Okay, anyway. Nadhani sura yangu sio ngeni kwenye macho yako.
Ya, nafikiri sio ni geni kwangu.
Okay, nilichokuitia hapa. Unanielewa?
Nakusikiliza.
Uachane na mdogo wangu mimi.
Na
Hivi kwa ukimwona mdogo wangu shoga, ana hazi na kutembea na mimi.
Ana. Subiri kwanza. Mimi ni mpenzi wa mtu. Upo?
Yeah.
Naachana naye. So size yako nawezi kuwa wa kwako. Jiangalie kwanza wewe gisi upo. Viatu vyenyewe sijui kwanza umeuza ngapi? Kwanza wenyewe vimeuza.
Na leo kisa ameoga aswa.
Angalia midevu yake gisi imevyopauka kule.
We kaka, ujiangalie vizuri kwa mdogo wangu, sije uka Yaani utapata matatizo we kaka.
Tuache muda kuongea nao mpuzi mmoja twende zetu.
Alafu jeuri, ana jeuri. Ha.
Tena usituangalie kwa hivyo, angalia chini.
Hey!